Maji mwenye bahati zake, mwaka wake wa kwanza na
Mwaka bado.
Haujatimiza mwaka.
Mwaka bado.
Wakati akielekea kutimiza mwaka anakwenda makombe,
Amin.
ambapo inawezekana ikawa pia nayo ni historia katika Tanzania. Lakini ili mimi nisiwepo katika wale ambao utawasema, na katika kuunga mkono juhudi za mama, kwa vile mama ameanza na 5, basi na mimi nitatumia 5, nitapunguza 0.1. Mimi nitanunua tiketi 500 pia.
Tiketi 500.
Kwa na mimi nitanunua tiketi 500, kwa hiyo mpaka hapo 5500 katika takriban tiketi 37,000 za mzunguko zimeshapungua. Tutakuwa tumebakiwa na kama tiketi 32,000 hivi za kuendelea kununuliwa, na naamini zangu wengi ambao wananisikiliza muda huu, kuna matawi nayajua makubwa makubwa ya Yanga, nayo hayatakuwa nyuma kwenye hili. Ninaamini na wao wataingia kwenye safari hii kuzinunua tiketi hizi kisha siku katika uwanja huu hapa. Kumpongeza kwa zawadi hii ya milioni 20 aliyotupatia kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali, lakini na ahadi yake ya kuelekea fainali na zawadi ya kutupa ndege ya kwenda na kurudi Algeria. Nimpongeze mama kutununulia hizi tiketi 5,000, na sisi Yanga tunampa maua yake mama kwa kuendelea kutuunga mkono. Kuelekea mchezo huu, kama alivyoarifu kwamba timu yetu imerejea leo kutoka Singida kupitia Dodoma na tayari ipo kwa ajili ya maandalizi pale kwenye kambi bora ya timu za mpira wa miguu katika Sub-Saharan Africa. Ukienda kutafuta utakuta ni miongoni mwa zile kambi bora za timu za mpira wa miguu ndani ya Sub-Sahara Africa, tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa kwanza wa tarehe 28, na maandalizi mengine sisi kama viongozi tunaendelea nayo. Uwanja wa Mkapa, ratio yetu kama alivyoielezea Ali ni nzuri na tutaendelea kuilinda. Sisi tunajua hapa ndio nyumbani na nyumbani huwa hatufanyi makosa. Ni lazima tutekeleze kazi yetu vizuri kuhakikisha matokeo yanapatikana hapa hapa nyumbani, na insha Allah matokeo tutayapata hapa nyumbani kuelekea kwenda kumalizia raundi ya pili kule Algeria. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaelekea Algeria, na najua kutakuwa kuna maswali pia kwamba mama ametoa ndege, amesema kwa ajili ya wachezaji, viongozi na mashabiki. Inawezekana watu wengi wanataka kujua utaratibu ukoje. Niwatoe hofu, tayari tumeshaanza kupokea mawasiliano kutoka kwa wenzetu wa serikali juu ya usafiri huu, na tutakapokuwa tumelikamilisha taratibu pia tutazitangaza za jinsi gani ya wale watakaopata nafasi waweze kushiriki kwenye hatua hizi za fainali kule Algeria. Lakini mimi pia ni wahamasishe nyinyi waandishi, na pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wale ambao wamekuwa sehemu ya msafara wetu pale tunapokwenda kucheza nje ya nchi. Hii ni nafasi nyingine kwenu adhimu na adimu sana kuweza kuitumia kuwa sehemu ya historia hii kwenda kushiriki mchezo huu nje ya mipaka ya Tanzania. Tukienda pale, pamoja na kwamba tunakuwa na kofia ya uandishi, lakini tuna kofia ya Utanzania.
Tunaongeza idadi ya Watanzania wanaokuwepo uwanjani kuwahamasisha wachezaji wetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna jukumu la uandishi, lakini tunakwenda pale na jukumu la Utanzania wetu katika kuipa hamasa timu yetu. Kwa hiyo niwape rai, lakini pia niwahamasishe na nyinyi msikae nyuma, muhakikishe nafasi iliyotolewa basi muitumie vizuri kuweza kushirikiana na timu yetu ya Yanga kwenda katika mchezo huu wa fainali kule Algeria. Lakini mtu hujua atokapo. La kwanza ni hapa nyumbani, basi tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu katika kuripoti mchezo wetu vizuri na Watanzania wasogee kwa wingi. Na narejea tena kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kutoka kwa viongozi kwenu waandishi wa habari kwa kuendelea kutuunga mkono, lakini kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa sahihi. Pia ni washukuru shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania kwa wao pia kuhakikisha timu inafanikiwa na maandalizi yanakuwa ya pamoja katika kupata mafanikio haya katika ngazi hii ya kimataifa. Bahati nzuri sana sio Yanga tumfaidika katika hatua hizi, kwenye rating za nchi za ligi inaongeza thamani. Kwa hiyo shirikisho na wao wamekuwa bega kwa bega na Yanga kuhakikisha tunafanikiwa, na tunaamini kuelekea mchezo wa fainali basi tutakuwa bega kwa bega. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pia kwa mara nyingine ni washukuru kwa kuendelea kuipambania timu yao, kwa kuendelea kuungana na timu yao kila ambapo imekuwepo. Kwa mara ya kwanza tumeona serikali ilitoa basi kuweza kutoka Tanzania mpaka South Africa, na wanayanga walikuwa sehemu ya safari ile takriban siku 6. Inahitaji ujitolee sana kuweza kuingia kwenye safari ya namna hiyo. Kwa hiyo wale ni mashujaa ambao historia hii na wao pia itawatambua kama mashujaa ambao waliipambania timu yao, na wao pia inabidi ikiwezekana ali kwenye mchezo huu wa kesho kutwa wapate special privilege ya kuweza kuingia kwenye mchezo huu kama shukrani yetu sisi viongozi kwa kile ambacho wao walikitoa kwa safari yao ile ndefu ambayo ina kilomita takriban 3,000 kwenda, ukizichukua mara mbili takriban kilomita 6,000. Ilihitaji kujitoa sana. Sasa baada ya hayo machache, mimi sina la ziada. Niwatakie kila la heri mnapokwenda kutekeleza majukumu yenu, na kwa wingi msogee siku ya tarehe 28 katika uwanja wetu huu, lakini tuwe sauti ya kuwaita Watanzania pia wasogee katika mchezo huu. Tayari kuna Watanzania kutoka Kenya, kuna Watanzania kutoka Uganda wamenifikia, wamesema tayari wanajiandaa kwa ajili ya kuja kwenye mchezo huu. Sasa kama tuna Watanzania na wasiokuwa Watanzania kutoka nje ya mipaka wanakuja, hakuna sababu tuliokuweko nyumbani tusiwe sehemu ya mchezo huu. Lakini ndio kile alichosema Ali kwamba ni historia ya East Africa kwa ujumla wake, kila mtu ana hamu awe sehemu ya historia hii. Niwashukuru sana na asanteni sana kwa kufika siku ya leo.
Asante sana Vice President kwa maneno yako mazuri yaliyonyooka, maneno yenye hadhi ya fainali ya CAF. Unajua kuna viongozi kwa ajili ya kuomba msamaha, kuna viongozi wanaongea kwa ajili ya kutengeneza motisha ya mashabiki kuja uwanjani kushirikiana pamoja kufikia kilele cha mafanikio ya klabu yetu na taifa kwa ujumla. Vice, umegusia kitu cha waandishi wa habari na hii ni idara yangu, na wa kipekee kabisa niwapongeze sana ndugu zangu ambao tulikuwa pamoja kule Afrika Kusini. Ni mbali, lakini nyie najua kwa ushawishi ambao mko nao kwa wamiliki wa vyombo vyenu vya habari mkaweza kuwashawishi na tukapata namba kubwa ambayo ilisafiri kuja Afrika Kusini kuripoti mchezo wa nusu fainali. Faida ambayo tunaipata ukiondoa na mambo haya ya historia ni exposure kwenye kazi yetu. Nimewambia ni miaka 30 imepita tangu Tanzania iliposhuhudia Mechi nyingine ya fainali ikipigwa hapa. Kwa hiyo hizi fursa zinapokuja, timu moja ya Tanzania ikifanya vizuri, wewe kama mwandishi kwenye taaluma yako inakujenga zaidi na kujengea zaidi kupata exposure ya kujua vitu vingi unaposafiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nimepokea message zenu nyingi, nisiwe mnafiki. Mmezungukana wenyewe kwa wenyewe mkinitumia majina ambayo mnataka muende Algeria. Na niwaambie message zenu zimefika ndugu zangu. Huu ndio uongozi wa Young Africans mnaoona hapa. Umewapongeza kwa juhudi zenu kuja Afrika Kusini, mahala ambako mmesafiri kwa basi umbali mrefu, wengine mkatumia fedha zenu kupanda ndege kuja Afrika Kusini. Niwaambie nimepokea message zenu na nimewaziwasilisha kwa uongozi, wameniahidi kuzifanyia kazi. Huenda ikatokea hatujasafiri wote, lakini kwa ambao tutapata nafasi basi tukawa balozi wazuri wa wengine kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kutimiza kazi yetu ya weledi kwenye mchezo huu mkubwa. Tunataka CAF wenyewe wakiwa wanashuhudia waseme yes, hawa ni waandishi kutoka Tanzania wako proper kwenye kazi zao. Kwa ndugu zanguni, tawapambania. Lakini mkumbuke kuishi na watu vizuri. Algeria sio mbali. Kama ulikuwa unaishi na watu vibaya, too late, it's too late wazungu wanasema. Kwa kipekee kabisa ndugu zangu, waandishi wa habari wa Tanzania, wanachama na mashabiki wa Young Africans, mlikuwa mnafuatilia mkutano mubashara. Kufikia hapa tunasema asante, na nitoe fursa basi kama kuna maswali matatu tu yasizidi, tukaanze kujiandaa na mikiki mikiki ya mchezo wa fainali ya CAF. Karibu Bwana Abduli Mkenge kutoka Manara TV. Njoo huku bwana. Bosi wako waone ulikuja kwenye press.
Natazama kule. Hapana, hapo pazito. Mimi kwanza namshukuru afisa habari, anatambua kuna timu ya Tanzania ilicheza fainali mwaka 93 lakini imekosa nafasi ya kushinda kikombe. Namshukuru katika hilo, lakini swali ambalo nataka nimuulize, tunaenda katika mechi ambayo tunawahitaji zaidi mashabiki kuliko jambo lingine lolote, sababu tunaona mataifa mengine katika mechi kubwa kama hizi ambazo za kihistoria kwao wanakaga mechi hadi na kwadi ni bure, lakini kwangu mimi nimeona viingilio vimekuwa vikubwa, sijui yani labda alikuwa nafikiria wangetafutwa wadau kama Mama Samia ameanzisha mwendo, wangetafutwa na watu wengine ama taasisi nyingine zinunue tiketi, mashabiki na wanachama waje uwanjani kwa ajili ya kazi moja, kama ambavyo wachezaji watakuwa na kazi moja ya kuipambania timu kwa maana ya kucheza, lakini mashabiki na wanachama nayo na kazi moja kwa maana ya kuanikiza katika huo mchezo.
Asante Abdul Mkenge. Vice, kwa heshima yako ikikupendeza, hili swali nalimudu, naomba nimjibu. Jambo la kwanza, hii ndio aina ya waandishi wa nyuma Tanzania hii. Kwa nini nasema watuulisha nyuma? Hapa nimezungumza vitu vingi vya msingi vinavyohusu taaluma yetu, na nikawaambia tunakwenda kupambana kama waandishi wa habari tupate nafasi ya kuingia kwenye ndege ya Yanga kwenda wapi? Algeria, kuripoti mchezo wa fainali. Hilo Bwana Abduli Mkenge hakuona kama ni jambo la kufaa kupongezwa. Alichokiona yeye ni mimi kutambua kuna timu imecheza fainali miaka ya nyuma. Asante kaka. Kwa kuwa press hii ilikuwa live, watu wametambua Mkenge ni mtu wa namna gani. Jambo la pili la msingi ambalo ameuliza, kwa nini mechi hii haijakuwa bure kama timu nyingine wanavyofanya kwenye mataifa mengine? Hapa tuelewane vizuri ndugu zangu. Na hapa ndiko mara ninaposema sisi waandishi tukisafiri sana, faida tunayoipata ni exposure ya kufahamu vitu vingi kwenye mataifa ya wenzetu. Tuchukue mfano wa hivi karibuni. Mechi iliyokuwa bure ilikuwa mechi ya Mamelodi dhidi ya Wydad Casablanca iliyopigwa Afrika Kusini. Mechi ya Wydad iliyopigwa Morocco dhidi ya Mamelodi haikuwa bure. Mechi iliyokuwa bure ni ya Mamelodi dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa Mamelodi Sundowns, ndugu zanguni, ni timu kubwa kwa maana ya performance yao, kwa maana ya quality ya squad yao, lakini fan base ya Mamelodi haifikii hata robo ya fan base ya Young Africans. Timu kubwa South Africa, tafuta shekhe, kama kuna mechi unasikia anacheza Orlando au Kaizer Chiefs, wakafanya mechi ikawa free entrance. Mamelodi hawana fan base. Juzi kama mliangalia mechi ya Wydad, mechi imekwisha, mashabiki wa Kaizer Chiefs wanakwenda kupiga picha na Waarabu wa Wydad. Mliona nafikiri. That means mashabiki waliokuwa nao, waliokuwa wanataka waje kuwa support, sio fan base yao. Tumeshuhudia mechi na Marumo na Young Africans kule. Nyie mlikuwa mashuhuda. Afrika Kusini Yanga tulikuwa wengi kuliko Marumo. Tupo Afrika Kusini, Yanga tulikuwa wengi kuliko, hawana fan base. Kwa hiyo mkisikia timu imetangaza viingilio kuwa bure, it's not about tunahitaji huo mchezo. Watu wana target kwanza fan base ambayo inakuja. Sasa sisi Yanga tunao utajiri wa fan base shaka. Tunao huo utajiri wa mashabiki, tunao ambao wanasema viingilio vikubwa vya shilingi 5,000 washaingia uwanjani 10,000 wiki ya wananchi. Hawa mashabiki wanao viingilio vikubwa shekhe, washanunua jezi Yanga kwa mara ya kwanza shilingi 50,000. Hawa mashabiki wa Yanga hawajawahi kuacha kuisupport timu yao. Tunao utajiri wa mashabiki. Lakini pia shekhe, hili jambo libidi tuwe na knowledge ya kawaida tu kujiongeza. Kwa timu yenye utajiri wa mashabiki kama Yanga Africa, let's tufanye makadirio, tuko milioni 30. Tufanye makadirio hayo, tuko milioni 30. Sisi tuna hiyo capacity kweli ya kusema tuzuie mashabiki hapa waingie tu 60,000, milioni sio 20 ngapi wakae nje. Ni ngumu shekhe. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuweka vingi tena rafiki. Shekhe, ukifuatilia wewe ingia mtandaoni, fuatilia finali ya last season Wydad na Ahli. Fuatilia viingilio vyake. Fuatilia au hizo mechi unazosikia Al Ahly ticket wamemaliza ndani ya masaa 48. Fuatilia viingilio vyake. Mzunguko ni shilingi ngapi? Kwa sababu tunakwenda Algeria mechi na Wydad. Na waomba nyie mkawe mashuhuda mechi ya marudiano ya fainali. Nyie waandishi kuweni nafasi. Mmezoea nyie kila kitu tukiongea Yanga mnafahamu mnabisha. Mtakao usafiri tafuteni tiketi ya mzunguko mtakayokuta Casablanca. Tanzania tiketi ya mzunguko ya Casablanca kwenye fainali price yake ni hii. Uone kama itakuwa ni shilingi 5,000 ya huko. Nafikiri kwa haya maswali amelazimisha nitumie akili kubwa. Tumie nyundo kuua nini? Swali la pili. Bwana, maswali yameisha. Karibu.
Kwa jina naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Swali langu mimi kwa makamu wa rais, mama amekuwa akitoa motisha tangu mmeanza mwanzoni kabisa wa mechi zenu za CAF. Motisha hii ya tiketi 5,000 na ongezeko la shilingi 20,000 linawapa nguvu kiasi gani? Milioni 20 linawapa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo huu wa fainali?
Siweza kulijibu jepesi sana lakini haya. Ewa, mimi wakati na kujibu hilo nataka kuongezea pale ulipokuwa namwambia Mkeyenge, naongezea kidogo.
Unaongezea silaha nyingine. Genge.
Wakati wa mechi ya Raja na Simba pale Casablanca, kuna watu walikuwa ni season ticket holders, walitakiwa waingie bure uwanjani. Walisema tiketi zetu za season tunazifuta, tutanunua tiketi za mchezo huu mahususi. Walikuwa na uwezo wa kwenda bure uwanjani. Kwa hiyo Mkeyenge, kuingia bure sio kupata matokeo. Tuna utajiri mkubwa sana wa wanayanga na tulisha prove wanayanga kwamba 10,000 pia tunaweza tukaingia mzunguko. Usiogope Mkeyenge, na tutakushangaza kesho kutwa hapa patafurika kwa Mkapa.
Na kwa kuongezea tu hapo, kwa sababu lazima Mkenge tukiwa tunaongea naandika. Ulikuwa mfano wa mechi ya Raja na Simba, matokeo ilikuwa 3-1. Simba alifungwa 3 kwenye mechi ambayo walinunua tiketi jumla. Iandike vizuri na hiyo pia.
Nikirudi katika swali la ndugu yetu pale kutoka TBC, ukiangalia Safari yetu hii mama toka amekuwa akitoa hizi hamasa, kuna muda tulibezwa Yanga kwamba tumepata kidogo, lakini sasa hivi ndo tuna nyingi hizi, kwa sababu inatupa hamasa kubwa. Na Ali aligusia na mimi nilithibitishe jana kabla ya mchezo nikiwa Singida, wachezaji wameulizia hii ni kwa kiasi gani wanamuelewa mama anavotoa hii.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.